Ni kweli kabisa, afya ya ngozi yetu ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Warembo na watanashati walikuwepo toka enzi na enzi. Kupitia Flora Show sasa ngozi zetu sio tena zile tulizokuwa tukizichukia, zenye chunusi, makunyanzi, harara, vibarango na hata wale wanaume wenye shida za vipele kwenye ndevu. Asante Dr. Flora Lauwo ambaye umekuja na suluhisho la afya ya ngozi zetu. Kujua zaidi, fuatilia vipindi vya Flora Show
Urembo na utanashati.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
pamoja na Nifo Beauty Products na Nifo Beauty College. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Mambo vipi mtazamaji na mpenzi wa kipindi chako kizuri, kipindi pendwa kabisa cha Flora Show ambacho kinakujia moja kwa moja kwa udhamini mkubwa kabisa wa Charm and Glow, bidhaa ambayo inakwenda kubadilisha ngozi yako. Kama unavyoniona mimi, ngozi yangu ina glow. Hata ukifanya makeup kama ngozi yako haina moisturizer, haina cleanser ya kutosha, haufanyi facial, hautumii vitu vizuri kama ile namba 5 ambayo iko kwenye Charm and Glow, lazima ngozi yako haiwezi kuwa nzuri, hauwezi kuvutia kama ninavyovutia mimi. Lakini pia ninaongea na wale wakubwa wenzangu, hakikisha ngozi yako ina cleanser ya Charm and Glow. Hii ni cleanser ambayo inalinda sana ngozi yako. Unajua kuna watu wanapuuzia sana swala la cleanser. Cleanser hii inafanya ngozi yako ina glow, lakini pia unaweza ukaitumia kama makeup remover hii cleanser. Na amekwambia ukimaliza kuweka kwenye uso wako, ukimaliza kufanya masaji, safisha. Cleanser hii unaifanya kwa dakika 2, unaosha, unakwenda kutumia scrub ambayo inafungua vitundu vya ngozi yako. Ukishaitumia scrub hii, baada ya dakika 3-4 unaiosha, na unaosha na maji ya uvuguvugu ili vitundu vya ngozi yako vikafunguke. Lakini kuna spa massage. Spa massage kwa wenzetu, mwenzangu nakutanaga na Wahindi au nakutanaga na Wajapani, wa Korea, ngozi zao zina glow kama glass. Nasafiri kwenye ndege, nakutanaga na Wabongo wanakunywa pombe kuanzia tunatoka Tanzania mpaka wanafika. Akifika uso umechoka, ameongeza miaka 5 mbele. Lakini wenzetu wakiingia kwenye ndege, ikifika ule muda ambao anasafisha ngozi yake, utaona anatoa wipes, anatoa cleanser, anatoa spa massage, anasafisha uso wake. Hii ni spa massage ambayo unaweza ukaitumia kila siku kwenye ngozi yako. Spa massage kutoka Charm and Glow ni bidhaa ambayo inarekebisha na kulinda afya ya ngozi yako. Tuko kwenye maski. Hii inaitwa face pack, ambayo ni maski ambayo inavuta ngozi ya uso wako, inafanya ngozi yako inang'aa, kwa sababu ngozi yako itakuwa ikishakuwa na ule imenyooka, lazima mng'ao utakuwepo tu, ambayo ndo anakuambia glow. Maana ku glow ni wewe ngozi yako iglow, na maana ya charm ni ngozi yako iweze kuwa charming, ujiamini mbele za watu. Tuna namba 5. Namba 5 haisafishwi. Hizo zote nyingine ukitumia unasafisha, lakini namba 5 haisafishwi. Ukishamaliza kutumia hizo zote unapata hii, na kama ni usiku ngozi yako inakuwa inapumua, inakuwa imetulia. Kwa hiyo ukienda kupaka hii, inabeba, inaleta ngozi yako, inakurudishia ile ngozi ambayo imekufa, inaamsha cells za ngozi yako. Kwa hiyo ngozi yako lazima inakwenda kuwa kwenye muonekano ambao ni wa kitoto. Kwa hiyo hiyo ni Charm and Glow. Ninakuacha na mashuhuda ya wale waliotumia Charm and Glow, na zaidi nilikuwa mkoani Mara, nilikwenda kuitambulisha rasmi Charm and Glow, lakini zaidi niliongea na wale mabinti wa pale chuo cha Bohari kujitambua, kujisimamia, kujiamini na kujua nini wanachokwenda kufanya baada ya kutoka shuleni. Mimi ni Dr. Flora Lauwo, na kuachia hayo, nikirudi narudi na kitu kingine kizuri kabisa.
Asanteni sana. Nimewauliza mimi naitwa nani? Flora Show. Mi babangu haitwi Show. Mi naitwa nani? Naitwa Dr. Flora Lauwo. Kwanza nitawatoza fine. Wameharibu jina langu, unajua eh? Honorary Doctor ni cheo kikubwa sana, si ndio? Kwa hiyo mimi naitwa Dr. Flora Lauwo. Hayo majina mengine ya Flora Show, Nitetee, sijui Flora Nitetee, sijui Flora Skit, sijui Flora wa watoto, hayo ni nyongeza tu, sawa?
Okay, mwanamke timiza malengo yako, au mwanamke timiza ndoto zako, sio? Okay, ninafurahi sana leo kuwa mbele yenu na kiukweli ninafurahi zaidi. Mimi napenda sana watoto wa kike. Kuna mambo ambayo tunataka tuyazungumzie japo kwa haraka haraka, ila sio kwa haraka sana, sio? Nadhani wangapi wanamfahamu Flora? Mimi nataka tu nijitambulishe kwenu kidogo tu, alafu ndo twende kwenye mada zetu. Mimi ninaitwa Flora. Mimi ni msichana, ni mwanamke, ni mama wa watoto wawili. Hakuna mwanamke kama mimi. Unabisha? Eh? Cha kwanza mimi ni mrembo. Yes. Aha. Ukisubiri usifiwe utasubiri sana. Yaani usijipitishe umependeza alafu mwanaume akakupiga pss, alafu ukageuka. Usigeuke. Mwambie mimi nina jina. Jina langu mimi sio pss. Tuko pamoja? Kwa hiyo mimi ni mwanamke mrembo, ninajiamini. Yaani najiamini mpaka naumwa. Mnanielewa? Ninajithamini, ninajitambua. Yaani nina uthubutu wa hali ya juu. Mnanielewa? Nikwambie kidogo tu historia japo dakika 2 ambayo nitakuwa ni kama theluthi, kwa sababu nikianza kuambia historia ya maisha yangu hapa tutakesha. Historia ya maisha yangu mimi ni ndefu sana. Nikikaa nikitunga kitabu nitauza, nitakuwa bilionea. Mimi nimezaliwa Kilimanjaro, Moshi. Ni mtoto wa 9 kwa watoto kwa mama yangu na babangu. Mimi ni mtoto wa mwisho. Lakini nilisoma kuanzia class 1 mpaka class 5 nikaendelea kujisomesha mwenyewe. Kwa hiyo nilienda kuazima sketi kwa mwenzangu ambaye kidogo yeye kwao mambo safi. Akaniazima, ambao leo mimi yani nina uwezo wa kumwajiri. Umeelewa? Na alikuwa ni mwanafunzi mwenzangu na mimi nilikuwaga darasani kiukweli sitaki kusema sana msije mkaanza kunitengenezea story kwenye mitandao ya kijamii maana ninawajua. Kwa hiyo nilipomaliza class 7 kwa sketi ya kuazima nikaendelea, nikaanza sasa chuma kahawa sana, uza kuni sana, lima mashamba ya watu sana, nikaweza kuingia kidato cha kwanza. Nilipofika sitaki mjue, mtanitengenezea story, lakini nilianza kujisomesha hapo peke yangu. Kwa hiyo nilipofika kidato cha tatu nikaona hii inanizengua. Nilianza kupenda hela tangia niko class 6. Nikaona hapa nachelewea, wananichelewesha. Nikawa kuna rafiki yangu tukaongozana Rombo, mi Marangu kwa Rombo, tukaenda Rombo tukaanza kuuza mafuta taa, tukauza karanga, tukauza mandazi, maisha kule yakagoma. Nikaona kuliko niingie kwenye tamaa za wanaume, bora nirudi nyumbani. Hakuna mtoto ambaye asharudi nyumbani akakataliwa, sio? Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani babangu akaniambia, aha, umerudi? Ni ng'ombe. Kanifugia ng'ombe zangu 2, tena dume na jike. Nikakatakata majani wewe, nikaona hii jamani hapana. Nikaona sasa isiwe tabu, nikatoroka. Kutoroka nikaenda Arusha. Arusha nikaingia kwenye familia moja. Niliingia kule nadhani sasa kama labda house girl. Sababu unaingia pale wewe sio ndugu, sio nani, si ni kama house girl. Ile familia walikuwa ni Waislamu, akataka kunibadilisha dini, nikatoroka. Nikaenda kwa dada mwingine alikuwa anafanya kazi benki kuu, nikakaa naye. Pale nilipokaa ndo nikaanza, nilikuwa napenda urembo. Urembo, urembo kidogo nilikuwa na kakangu anakaa Nairobi ambaye ndio wa kwanza kabisa mimi wa mwisho. Akaja kunitembelea akaniambia, dadangu wewe una bidii, nitakufungulia saloni yako. Tafuta chumba. Nikatafuta chumba. Lakini hapo katikati sasa kuna kastori kingine, nilifanya kazi kwenye maua nikashindwa, nikafanya hiki nikashindwa. Na kule nilipokuwa nauza karanga, niliuza karanga mtaji ukakata, nikawa naenda kuuza karanga. So unajua kwa mangi kuna kuwa na kadirisha kadogo kama ni box, si ndio? Ukienda pale unagonga dukani dukani, wanakuja wanakufungulia, si ndio? Wanakuuzia. Mimi nilikuwa naenda ninauza zile karanga, ninaondoka baada ya nusu saa naenda kuziiba. Kwa sababu sina mtaji. Akaja dada moja akaniambia twende nikupeleke kufanya kazi salon. Akanipeleka nikaenda kule kujiamini sasa. Nilipofika pale mwenye saloni akaniuliza, wewe unajua kazi ya salon? Nikamwambia sana. Unajua kufunga rola za kali mno? Wakati sijui. Ni ile tu kujiamini. Nini unachojua kingine? Nikamwambia najua vingi sana, wewe nipe kazi. Alivyonipa kazi si akai pale. Yes, anafanya kazi. Kwa hiyo nikamwambia yule mfanyakazi, mimi sasa ndo nitakuwa na deki, yani hata ukitaka nikufute viatu nitakufuta. Ili nifanyeje? Nijue kazi. Baada ya miezi miwili nilianza kuwa mimi ndo expert. Kwa hiyo wakawa wateja wakija wanataka mimi.
Kwa hiyo nilianzia pale, ndo kakangu akaniambia nitakufungulia saloni. Alikuwa Nairobi, mimi nilikuwa nakaa tu kwenye chumba cha kupanga. Kipindi hicho ni zile simu za grrrr, hakuna simu za mkononi. Kwa hiyo nilikuwa nakaa jirani na kuitwa naenda kuongea na simu. Nikapanga chumba, nikalipa kodi, nikakaa nisubiri mizigo ije. Akanipigia simu akaniambia mizigo yako inakuja, iko njiani, mimi niko Rwanda. Sasa sinasubiri niitwe simu yako ili nikapokee mizigo. Nikaitwa, nikaenda kwenye simu, nikaambiwa kakako amefariki ghafla. Kwa hiyo saloni ikaishia pale. Kuishia pale ndo nikapata bahati ya kuja Mwanza. Kwa historia ya kuja Mwanza pia ni ndefu kidogo, lakini nilikuja Mwanza nikaendelea na nilimkuta huku, nikaajiriwa mwaka mmoja, nikasema nijiajiri mwenyewe. Naendelea kuthubutu. Sina hata 100, lakini nataka kujiajiri. Kwa hiyo akawa kuna dada mmoja alikuwa rafiki yangu, akanikopesha hela. Alivyonikopesha hela nikapanda kamba kwenda Kenya. Wakati naenda Kenya, jana yake kabla sijaenda nikamwambia mamangu mdogo amefariki, ambaye ni mke wa babangu mdogo, sio? Kwa nikasema nitapitiliza nikazike, na nikitoka nitanunua vifaa vya saloni nitarudi Mwanza. Nikapanda gari Kericho, hela yote kaibiwa. Kwa hiyo nikatoka mpaka Moshi, nilikuwa kipindi hicho na simu ya Samsung. Moshi nikaanza kutafuta nifanyeje, maana nilikuwa nalia kama nimefiwa mimi mama. Kufika pale naongea na simu, najaribu kutafuta msaada na simu ikaibiwa. Kwa hiyo nikafika nyumbani nililia kuliko watoto yule mama. Kwa hiyo maisha yangu yalianzia hapo mpaka sasa mimi ndo ninaitwa Flora. Nimeshapata tuzo zaidi ya 8 kwa kujiamini kwangu, kwa kufanya kazi za jamii. Nina kituo cha watoto, nalea watoto zaidi ya 30. Flora huyu mmoja mnayemuona. Nina chuo cha urembo ambacho ninafundisha zaidi mabinti wanaopita kwenye mazingira magumu kama mimi nilipopita. Lakini pia ninafanya biashara. Nafanya biashara kweli kweli mjue. Hiyo ni historia tu kidogo nimejaribu kuwapa, lakini kumbukeni nina mume na watoto wangu wangapi? Wawili. Ninawashukuru sana leo kuwa pamoja na nyie. Ninaenda sasa moja kwa moja kwenye mada. Mko pamoja na mimi? Hello. Hello. Okay, nimesikia afisa maendeleo ameongelea swala la ukatili. Kwa nini nimewaambia siwapendi? Siwapendi wanawake kwa sababu sisi ndo tunaongoza ukatili kwa sasa. Huko nyuma tulikuwa ni wanaume ndo walikuwa wanaongoza ukatili, lakini kwa sasa hivi wanawake ndo tunaongoza ukatili. Kwenye kituo changu cha watoto nina mtoto ambaye hana mguu, alipigwa na mama yake na mwiko. Yaani alimtuma kalete hotpot ya aweke ugali, akaenda kaleta thermos. Wakati analeta ile thermos akaiangusha ikapasuka. Mama alichofanya, alichomoa ule mwiko kwenye ugali akamchapa kwenye mguu. Ule mguu kaanza kuoza oza oza, kumpeleka hospitali. Mwisho wa siku anakuja kumpeleka hospitali, akaambiwa mtoto wako mguu umeshaoza, inabidi akatwe. Lakini sisi wanawake siku hizi tumekuwa mabingwa wa kuwatandika wanaume. Yaani msicheke. Wanawake siku hizi tuna, na unajua mara nyingi hata ustawi wa jamii, polisi wanamsikiliza mwanamke anapoenda kulalamika. Mnanielewa? Lakini anapoenda mwanaume, kwanza wanaume ni waoga sana. Akienda pale na nitaonekanaje? Nimepigwa na mwanamke? Hai, hapana, hii aibu. Kwa hiyo anavumilia tu, kwa mwanamke anamchapa sawa sawa. Kwa hiyo unakuta kuna wanaume wengine wanaosha mpaka vyombo, uongo. Wanaume wanawafulia wanawake, uongo. Nina mfano wa mwanamke mmoja alimpiga mume wake mpaka akamvunja mbavu, akamvunja kwenye sehemu zake za koromeo. Yule mwanamke mpaka leo hawezi kuongea vizuri. Yaani anaongea, unajua mimi nilipigwa na mke wangu. Alafu ni mwanaume. Kwa hiyo mwanamke alipompa ile adhabu alitoroka. Wanawake tumekuwa sasa tumechukua roho zile walizokuwa nazo wanaume tumezivaa sisi. Na kingine, wanawake tuna tabia ya kulia sana. Naonewa, naonewa. Akikueleza hapa mwanamke matatizo alionayo ni ukurasa mzima. Lakini ukija ukakaa ukamsikiliza mwanaume, unagundua kumbe mwanamke ana makosa. Kwa sababu tumepewa kipaji kikubwa sana cha kuongea. Tunaongea kupita kiasi. Mwanaume akiongea neno moja, wewe unayo 10. Sasa Mama Jesta, si nilikwambia hiki kitu huwa kikai hapa. Hiki nilikwambia kikae sehemu fulani. Ameongea maneno mangapi? Machache. Lakini wewe sasa usinibabaishe. Kwanza mwanaume mwenyewe nakwambia uletee hela ya chakula, ulete. Hajaongelea chakula, Ameongelea tu kuhamisha kile kitu kukiweka sehemu sahihi. Lakini wewe, kwanza watoto shule wanadaiwa, mimi sijui nifanyeje, hakuna chakula huku ndani, unanipigipigia tu kelele. Mwanaume anachoka, na ndio maana wanaume akikaa kuangalia kama ni TV, anaangalia TV. Unanielewa? Unaweza ukamwita hata mara tatu asisikie, kwa sababu akili yake iko kwenye nini? Kwenye TV. Lakini sisi wanawake, utapika, unachati, unahudumia mtoto, unaangalia TV, unaandika message, unafikiria, unaelewa? Akili zetu sisi ni kama siafu kwenye vichwa vyetu, lakini wanaume akili zao zikistaki kufanya kitu kimoja na zinafanya kweli. Urembo ni
Urembo ni kupendeza.
Aha, kama hivi mimi nimependeza, sio?
Ndio.
Kwa hiyo huo ndo urembo.
Yes.
Tofauti ya urembo na uzuri ni nini?
Uzuri ni ule ambao umezaliwa yenyewe, lakini urembo ni ule ambao umejipodoa, umepaka vitu.
Halo, pigieni makofi, acheni roho mbaya. Sasa hii ni Charm and Glow. Charm and Glow inatoka nchini India. Na hii Charm and Glow mimi nilizunguka, ukienda ofisini kwangu kuna maboksi na maboksi ya watu wenye bidhaa zao wanaomba nifanye nao biashara, lakini kiukweli nilikuwa sijaona, lakini sasa nimeona hapa kuna fursa ya ajabu. Kwenye hii Charm and Glow, kwenye hii pisi moja, kwanza hii ni tiba kwenye ngozi yoyote ya msichana yoyote ambaye ameshafika miaka 18. Hii ni tiba, hususan wale wenye rashes, hususan wale walioungua na cream kwenye ngozi zao, hususan wale waliotumia mikorogo. Halo, hivi unajua ukikutana na mtu ambaye ameharibika na mkorogo usoni hawezi kupindua kwa chochote utakachompa, si ndio? Lakini hii sio fasho ya kawaida. Hii ni fasho ambayo ni dawa na imetengenezwa kwa matunda na vitu vya asili. Fasho hii inatumika kwa wanaume na wanawake na imetengenezwa nchini India. Unajua Wahindi wametuzidi kidogo, na ndio maana unaona wagonjwa wengi wanapelekwa wapi? Wanapelekwa India, kwa sababu Wahindi wanajua sana kuhusiana na afya, lakini pia afya ya ngozi. Tumemaliza namba 3. Tumuulize huyu ambaye tumeshamwona na shida zaidi. Unasikiaje kwenye ngozi yako mami?
Kwanza kabisa nasikia ngozi yangu imeachia, ipo free, alafu naona kama ninateleza.
Wangapi mkishika nyuso zenu mnasikia kama thank you? Mnaona utofauti? Inadanganya haidanganyi? Bado tuna step ngapi? 2, namba 4 na namba 5. Halafu angalieni macho. Huyu amefanya vizuri ila umepaka kidogo sana. Wewe umefanya vizuri umepaka kidogo wakati unajua una tatizo. Mnaona yule? Yule ndo amepaka inavyotakiwa. Sana. Unasikiaje?
Najisikia vizuri pia nina shine.
Una shine. Asante sana. Umependeza. Usijali, hizo ni chunusi za muda tu.
Asante sana. Hiyo ni Bohari, chuo cha maendeleo ya jamii kule mkoani Mara. Tulifanya mengi, tulijifunza mengi, tulifurahia, na nakuahidi mikoa yote mimi nitatembea. Kama unatamani nije kwenye chuo chako, nitumie message faster. Lakini kama unatamani kuipata Charm and Glow, hujachelewa, tupigie simu uweze kuuza. Bidhaa za Nifo Beauty Products ziko madukani, ni sabuni, ni mafuta ya nazi ambayo ni VCO. Huku ndani kuna AC, na ukitaka kujua mafuta mazuri ya nazi ambayo ni VCO, Virgin Coconut Oil, ukiyaweka kwenye baridi yanaganda. Ukiyadumbukiza kwenye maji ya baridi na chupa yake yanaganda. Lakini mtu atakwambia, hii ni VCO 100%. Weka kwenye maji ya baridi hayagandi. Weka kwenye friji hayagandi. Testi ya kwanza kwenye mafuta ya nazi ambayo ni mazuri kwa afya ya mtoto wako, ni mazuri kwa ngozi yako, ni mazuri kwenye nywele za mwanao, kwanza yanaganda. Unaona mafuta yalivyoganda? Mafuta haya yanaganda na yanakuwa kama barafu.
Kwa hiyo ndio VCO original. Unataka mafuta ya nazi uuze, utumie, tupigie simu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Kwa leo hatuna la ziada zaidi, tunaendelea kuwashukuru sana wenye bidhaa nzuri ya Charm and Glow, bidhaa ambayo imependwa sana na kila anayeitumia anataka nyingi nyingine zaidi. Nisichokipenda, ambapo naanza mimi hapa kukwambia kile nisichokipenda. Nisichokipenda mimi siku ya leo ni wafanyakazi wa biashara za watu. Unajua una haso, hulali, unakopa hela benki ili uweze biashara yako kwenda vizuri. Na unakuta mtu ana biashara zaidi ya moja. Kwa hiyo hawezi kusimama kote, hawezi kujipasua akasimama kidogo huko na kidogo huko. Kwa hiyo unakuta lazima aajiri wasaidizi ambao na yeye anawapa kula. Kwa hiyo unakuta wale wafanyakazi wanamharibia biashara yake. Mfanyakazi anakuwa muda mwingi ana chat Instagram, Facebook, hayuko tena busy na kuhudumia wateja. Mteja anakuja anamuuliza, hii unauza bei gani? Anaisoma, anamwangalia kwa anachat na simu. 20,000. Hakumbuki kama amewekwa pale ili aweze kuuza, ajilipe yeye na yule bosi wake aweze kupata faida. Kwa hiyo mara nyingi wafanyakazi wamekuwa wakiona wanatusaidia sisi ambao ni matajiri na wao hawajisaidii. Na hicho ndicho nisichokipenda. Nadhani wafanyakazi mmesikia. Mmesikia, naomba mbadilike kuanzia leo, kwa sababu wafanyakazi mnaturudisha nyuma. Tunauziwa nyumba zetu, tunauziwa rasilimali zetu kutokana na kwamba usimamii biashara vizuri, lakini bado unaniibia. Jamani wafanyakazi, naombeni tubadilike.
Kitu nisichokipenda ni sipendi sana unafiki. Umeona yani umeona labda kama nimeongea kitu kimekukera, naomba uniambie hapo hapo. Sio nanyanyuka kutoka hapo unaenda kumtafuta mtu mwingine kwenda kumwambia yule anasema hivi na hivi, mtu mwenyewe yuko hivi na hivi. Hicho kitu sikipendi, sio kitu kizuri na ni kitu nisichokipenda katika maisha yangu yote.
Hicho ndicho nisichokipenda kwa siku ya leo. Tunakwenda moja kwa moja kwenye ushuhuda unaoumiza. Mimi sipendagi sana kukaa mpaka ikaisha ndo nirudi tena, kwa sababu vinanitia huzuni, najikuta ninarudi nikiwa ninataka kulia. Mimi ni Dr. Flora Lauwo, tukutane tena juma lijalo. Asante sana Jeff Mlapon kwa sababu umesababisha kipindi chetu kimekuwa kizuri na watu wanakifurahia zaidi na zaidi. Ciao.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Jina langu kamili naitwa Danson Rioba. Watu wengi sana hawanifahamu kama mtangazaji wa redio, lakini producer wa television na mtu mwenye mafanikio fulani katika maisha. So today nilitamani sana kuambia watazamaji na watu wote na umma wa Tanzania kwa ujumla, how do I get this successful? Nakumbuka mwaka 1999 nilipata shida na wazazi wangu, ndugu pamoja na marafiki walinitenga nikiwa nakaa Tarime, Mara, Tanzania. No, Kiagata, Musoma vijijini, wilaya ya Butiama. So niliamua kuchukua jukumu la kuondoka nyumbani kuja mjini kutafuta msaada. Probably I couldn't have anyone to support me. Kwa hiyo nilihangaika huku na kule, huku na kule, nikakosa pa kulala. Nilifikia kwa ndugu yangu mlima mmoja unaitwa Nyakabungo. Then the man akaona kama ni mzigo na nini. Nakumbuka anipa shilingi 3,000 akaniambia, this is what I can support you, ondoka uende nyumbani, I cannot keep you anymore. Niliumia, lakini I couldn't have any way to do. Nikachukua 3,000 nikaondoka, nikashuka kwa mguu kutoka Nyakabungo. Mguu wangu mmoja wa kushoto ni una matatizo na mkono, so nikashuka polepole nikafika hapa, was late evening. Nikapata chakula shilingi 1,000, no, ilikuwa 700 at time I remember.
Kwa shilingi 700 nikanunua sahani ya chakula nikala. Kwa hiyo katika 3,000 nikawa nimebakiza 2,400. Where to go with 2,400? Hakuna. Nikatoka nikatembea, nikatembea tembea, nikakutana na watoto wa mitaani. So I joined them kwa sababu nilikuwa sina otherwise. Nikakaa nao, nakumbuka tukaenda kuna stendi moja iko pale na park taxi. I used to stay there usiku kuanzia saa 5, saa 6 tunakutana pale na tunalala. Toka pale tuna hivyo, yani siku zingine tunalala kwenye gesti, kuna mtaa fulani unaitwa Karuta, hata siukumbuki. Okay. So days goes, days goes, days goes. Siku moja nikawa niko hapa chini ya jengo hili hapo Deluxe. Na njaa sana, lakini kuna dada mmoja alikuwa na yuko hapo, they do their own things. Akaniambia kama una shida muone yule dada atakusaidia. The lady was Flora. Kwa hiyo nikatoka nikamfuata nikamweleza shida yangu. Huyu dada ni dada ambaye siwezi I cannot even explain how she turned my life. Alinisaidia shilingi 1,000 ya kula, akataka kujua ninaishi wapi, nikamweleza. Akaniambia atanitumia mtu kijana, no, was a lady, anipeleke kuna guest inaitwa Furaha Guest House. So akanilipia pale Furaha Guest House, nikakaa wiki mbili. That time ilikuwa ni shilingi 3,500 chumba, whereby leo nimepita pale nakuta ni shilingi 7,000. Okay, so akanilipia shilingi 3,000 times 7 days. Akaniambia if I need food, if I need anything, I should see her katika duka lake hapa chini, kwa Flora Saloon that time. Kwa hiyo nikawa nakuja, dada watu ananisaidia, ananihudumia. She used to inspire me. Akaniambia, Rioba, mimi natamani sana wewe uje kuwa mtangazaji, uje kuwa mwanaharakati, uje kuwa mwanasiasa, you be somebody in this country. Nilijisikia amani sana kwa maneno yake. I want to tell you something. Kwa maneno yake Flora, nilianza kujiengage na masuala ya kutafuta jinsi ya kuingia kwenye media, kwa sababu alipogusa kwenye swala la utangazaji, I was just like, wow, I love that. Napenda kusikika redioni. Kwa hiyo nikajikuta naingia kwenye harakati za kutaka kuwa mtangazaji, na hata nilivyokuwa Arusha East Africa Training Institute alinishauri na she used to support me kwa vitu vidogo vidogo, lakini kuna wakati nilikwama nikakumbuka kutafuta msaada. Flora ndo aliyenitoa Arusha kunileta kwenye ofisi ya waziri wa ujenzi Dr. Magufuli. Magufuli current ni president wa nchi yetu, alinisaidia akanipa fedha, nikaenda kusoma East Africa Training Institute, nika graduate, nikaingia kuwa mtangazaji wa Clouds Media Group Arusha, nani Arusha that time. Baada ya hapo nikachukuliwa na Sunrise FM Radio. Sunrise nimefanya nao, as the time goes on nikaonekana ni the best presenter. Nikatoka nikaenda Radio 5 Arusha. After that nikawa nimepata sponsor akaenda kunisomesha Uganda. What I want to tell you ambao unanitazama ni kwamba Flora Nitetee huwa anafanya vitu kutoka ndani ya moyo wake. She's not playing game. Flora amefanyika baraka kwa watu millions na bado anaendelea kubariki mabilioni ya watu, na naamini kwamba she's going to take over a lot of people, to inspire a lot of us, na anatutengenezea maisha ambayo hatukuwahi kuyapitia. Flora siku zote amekuwa akiniambia, Rioba, wewe ni mtu fulani, you are someone ambaye utakuja kubaki siku moja unageuka nyuma unaangalia there was. Leo napita viunga vya Mwanza, nimevaa vizuri, ninapendeza, sometimes niko kwenye gari, nakumbuka mengi. It's because someone meant to be who I am. So niseme tu kwamba thank you so much Nitetee, thank you so much Flora Show, thank you so much Sister Flora. Moyo wako wa kuwasaidia watu wengine, naomba moyo wako ulionisaidia mimi, naomba wasaidie wengine the same. Na pale tutakapobarikiwa kuweza kupata, tutaungana katika kuwasaidia watu wengine. God bless Nitetee.
God bless Flora.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.